Karibu sana.
Okay, asante sana Mheshimiwa Mureu, His Excellency the Deputy President, is Honorable Gachagua, the Second Lady, Mama Dorcas, our Bishop na wachungaji wote ambao wako hapa na wananchi na wanafunzi. Habari zenu? Ya, kwa majina naitwa Peter Kihungi, mimi ni mjumbe ya Kangema. Leo nimekuja kushirikiana pamoja na His Excellency the Deputy President pamoja na rafiki yangu Honorable Muriu kwa hii kusherehekea miaka 50 ya shule yetu. Langu ni kushukuru sana kwa viongozi wa shule kwa vile hiyo shule imeweza kuinuka, we can see it. Walianza, kuna mwenye amesema walianza ikiwa ya mbao na within that time iko na over 1,000 students na we can see the parents and the progress yenye imefanya. We wish to support the school and to congratulate you all. Secondly, langu ni kusema ya kwamba mimi kama mjumbe ya Kangema nimeona ni vizuri nikuje niweze kuweka wazi mambo ambao najua imesumbua wananchi wetu sana sana sana, sisi watu ya Murang'a. Wakati kuna mambo inakuja inasema ati kuna mjadala ya impeachment ya His Excellency the Deputy President, niseme ya kwamba hiyo mjadala hatujaiona, na mjadala ikianza lazima ianze na a third of members ambao wanafaa kusign that impeachment motion. Lakini ningesema ya kwamba juzi, I have a young boy, His Excellency juzi alikuwa amekuja kutuliza familia yetu when we were left by my mother-in-law, na nakushukuru sana His Excellency. That young son, huyo kijana yangu mdogo, alikaa tu, tumekaa tu kwa nyumba, akasema ile kitu naomba Mungu ni Kenya tusipate floods na maandamano. Hii kitu iliingia watoto kabisa. Kwanza hii ya maandamano, the children's iliingia kwa akili yao and they were very uncomfortable with the protests that were going ongoing in this country. And also the floods also, I never knew it had internalized to the minds of our children. But now on issue of flood, that was unnatural and therefore we had no control. The issue of protests, somehow we as members, we cannot run away from it because somehow we provoked it. But if we go ahead and introduce something like impeachment, that is being extremely insensitive with Kenyans. Kenyans has gone through a lot during our government. And now thinking and coming up with a hand or a might of something like impeachment of a person who is loved by the people who elected him, I think that's being extremely insensitive. And I could pray, wale ambao wako na hizo akili, tafadhali, let them mind about the people of Kenya who want to do business, who want peace, who want to have the comfort of doing their business, so that at least for the remaining 2 years, we can be able to give services to our people. Kwa hivyo, His Excellency the President, me already have been warned na watu ya Kangema. Wameniambia Kihungi, for the finance bill, hiyo tulikusamehe. Lakini hii ya impeachment nifanye, lakini niondoke Kangema. Kwa hivyo hiyo mimi nimesema I cannot take that route. Kwa hivyo His Excellency the President na wananchi wetu tuobey serikali. At least we be at least sensitive to the people who did put us to the government. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, tutaendelea kushirikiana pamoja. God bless you very much. Thank you.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Kihungi. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe